Kwenye sheria sasa, tunaambia Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kimetaka serikali kupitia jeshi la polisi kufanya utafiti wa kina ili kubaini chanzo cha mauaji yanayoendelea kutokea katika maeneo mbalimbali hapa nchini, hususan Kibiti mkoani Pwani pamoja na Tanga, kwa kutumia mbinu mbadala za kugundua viashiria vya uhalifu badala ya kutumia nguvu kubwa kusaka wahalifu badala ya matukio na kusababisha uvunjifu wa haki za binadamu hata kwa watu wasiohusika.
Kauli hiyo imetolewa jijini Dar es Salaam na kaimu mkurugenzi mtendaji LHRC Anna Henga, ambapo amesema kitendo cha kutumia nguvu kubwa kuwasaka wahalifu na kusambaza askari katika maeneo mbalimbali huko Kibiti kimezua hofu miongoni mwa jamii na kuathiri shughuli za uzalishaji ikiwemo kilimo na biashara, kutokana na kilichodaiwa kuwepo kwa amri ya kukaa ndani ifikapo saa 12 jioni, kwani zipo baadhi ya biashara ambazo zinafanyika nyakati za usiku.
Kwa hiyo unawatisha wananchi na shughuli za kiuchumi zinashindikana, kama tumeona kule Pwani kwamba wananchi wanaogopa kwenda mashambani, wanaogopa kwenda kazini, wanaogopa kwenda kwenye biashara. Biashara mwisho ni saa 12 jioni. Kuna wengine biashara zao zinachanganyia saa 1 usiku, labda wanauza chips na nini.
Kwa sababu kuweka kambi pale inawezekana ikawa ni mpango wa muda mfupi au mpango wa muda mrefu, lakini je, kuna mikakati madhubuti iliyowekwa ya kuona kwamba swala hili linaisha, hofu inawatoka Watanzania?
Siku za nyuma ilikuwa polisi wakiitwa kwenye tukio wahusika wanakimbia. Sasa hivi wahusika wanafuata polisi, wanawaua. Sasa hawa watu hawaogopi hao polisi, hawaogopi hizo silaha. Kwa hiyo hata kwenda kuweka kituo kule inaweza ikasaidia kuogopesha wale wasiohusika.
Kwa mujibu wa LHRC, ripoti ya haki za binadamu Tanzania mwaka 2016 inaonyesha idadi ya mauaji yatokanayo na wananchi kujichukulia sheria mkononi kuwa 705 na mauaji yanayofanywa chini ya vyombo vya dola kuwa 4. Hata hivyo, tafiti za LHRC kupitia taarifa za jeshi la polisi na vyombo vya habari, takwimu za mauaji zimekuwa zikiongezeka siku hadi siku. Tangu mwaka 2014 hadi sasa, zaidi ya askari polisi 36 wameuawa, zaidi ya viongozi wa serikali za mitaa 25 na vyama vya siasa zaidi ya 20. Sanjari na mauaji hayo, matukio ya kuibwa kwa silaha kutoka jeshi la polisi pia yameripotiwa kwa kipindi cha mwaka 2014 2017, ambapo zaidi ya silaha 60 zimeibiwa katika vituo mbalimbali vya polisi nchini. Kutoka Dar es Salaam, Beatrice Eric, Channel.